Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu tena siku ya leo kwa kunipa kibali mbele zake na mbele za watu wake. Napenda niwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia. Napenda kumshukuru baba yangu wa kiroho Bishop Akemis akiwa mji wa Mererani, wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara, kanisa la CAG Calvary Assembly of God. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dunstan Haule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu, sekretari wangu, mtumishi ambaye niko naye kihuduma, Lazaro Witi, nasema ubarikiwe sana. Nasema wote ujumbe huu au salamu hii iwafikie wote kutoka kwangu. Napenda niwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia mlioko nchi ya Kenya, Uarabuni, Zambia, Botswana na Italy, Amerika, Tanzania, mikoa mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe. Sijaonekana siku kadhaa, kuna jaribu hivi limenitokea kidogo, lakini nashukuru Mungu katika yote, maana hajanipungukia. Niliibiwa simu mbili hivi, simu kubwa na simu ndogo, na hela pia. Nashukuru Mungu katika yote, maana ndivyo kazi ya Mungu ilivyo na vita. Wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, ambao tumekuwa tukiwasiliana kwa njia ya WhatsApp, ukiona tu hapo sijakulaki kwenye WhatsApp, ujue namba zako sina tena, maana hizo simu zimechukuliwa, zimeibiwa. Sasa sina tena namba za watu wengi. Ukisikia ujumbe huu, unaweza tu ukanitafuta. Unaweza tu ukanitafuta, maana namba zangu ni zile zile tu. Nimerenew, nimeshairejesha, ziko hewani. Bado tu ni simu kubwa ndio inanisumbua tu, sijapata, lakini naamini Mungu atafanya tu njia. Nasema Mungu atafanya tu njia. Nimesema tu nisikae bila kutoa ujumbe wa Mungu, maana Mungu ana njia nyingi. Acha basi niingie kwenye ujumbe siku ya leo. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 4, kuamkia hiyo Jumamosi ilikuwa ni usiku, masaa saa 7 hivi ya usiku. Wakati ilikuwa nimeamka hivi, nilikuwa naomba Mungu, nikaonyeshwa, yani watu walikuwa wanahubiri, lakini Biblia ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa si kama hichi ambayo tunaifahamu. Yaani kimechanganywa changanywa, yani mpaka hata matamshi yale ambayo watu walikuwa wanavyotamka wakati anahubiri, yani ni maneno maofu walikuwa wanatamka. Sasa nashangaa, nawaambia hii ni Biblia gani ambayo mnaitumia? Ikawa hawakuweza kunijibu, maana walikuwa wanaongea maneno maofu sana, maneno maofu. Wengine walikuwa wanakufuru Yesu. Nikashangaa sana, naambia, nikasema ni Biblia gani hii ambayo inamkufuru Yesu Kristo? Nilishangaa sana, hilo hawakuweza kunijibu. Hilo nilitulia tu hapo. Siku yake, siku ya kuamkia hapo Jumapili tarehe 5, ilikuwa ni muda saa 10 hivi, nikaonyeshwa tena Biblia. Yaani kwanza niliona vita, watu walikuwa wanakimbizwa, watu walikuwa wanapigwa, wanakatwa mapanga, yaani walikuwa wanakatwa watu, walikuwa wenye upanga, walikuwa wanatembea, walikuwa wanawakata watu, wengine walikuwa wananyang'anywa silaha zao na kukatwa na kupigwa. Baada pale nikaanza kuona Biblia zinanyang'anywa tena watu zikachomwe moto. Ndipo pale Mungu aliporudia kunipa ili ujumbe akaniambia kwamba hii wakati ambao tuko Ni nyakati za mwisho, na watu wamekuwa hawataki neno la Mungu. Watu wamekuwa hawataki kusikiliza neno la Mungu. Wamekuwa wakifuata tu miujiza, wamekuwa hawataki kujifunza neno la Mungu. Ndipo Mungu akaniambia inaenda kufika wakati wa mpinga Kristo kuanza kuingia dunia hii. Na nilishangaa sana kwa sababu ameniambia ya kwamba mpinga Kristo aliisha kuago. Yaani alikuwepo siku zingine zote, sema alikuwa bado haijadhihirisha. Yaani alikuwa bado hajaonekana. Ila kuna wengine hivi tukiwaangalia, nilishangaa sana Mungu kwa sababu kuna kitu ambacho liko nilikiona. Akaniambia kuna wengine pia ambayo wanatumika ambayo ni sawa ni mawakala wa mpinga Kristo. Inaweza ikawa wao wanatumika kwa kujua au kwa kutokujua. Inaweza ikawa wao wanatumika kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu akaniambia hawa watu ni wengine, hata wengine hivyo wanajiita ni makanisa ya kiroho, ni makanisa ya kiroho, wanasema ni watu waliookoka, lakini wao wanatumika pia ni mojawapo ya mpinga Kristo. Kwa nini Mungu alikuwa anasema hivyo kwamba hata mmoja wao ni wakala wa mpinga Kristo? Akaniambia kwa nini? Mwambia Mungu sikuweza kujibu pale. Akaniambia ni kwa sababu kuna wengine kwenye kitabu ile cha Efeso sura ile ya 4 ukianzia pale mstari ile wa 11, Biblia inazungumzia habari za huduma tano. Aliposema Yesu Kristo pale, Mtume Paulo anapozungumzia hapa kwamba naye aliwatoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ijengwe, hata na sisi zote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika cheo kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tufikie yeye katika yote. Yeye ndiye kichwa, Kristo. Biblia hapa imezungumzia hizi huduma tano, na hapa imeelezea kwamba kusudi ni nini? Ni kuijenga mwili wa Kristo. Lakini kuna wengine hawa ambao Mungu alikuwa ananiambia kwamba hao ni mojawapo ya mawakala ya mpinga Kristo. Yaani wao waliisha kuwepo na wapo sasa hivi wako katika nchi zingine mbalimbali, watu ambao wanapunguza hizi huduma tano. Huwezi kutoa namba 1 na namba 2 alafu uende ukaanze ukasema 3, 4, 5, 6 na kuendelea. No, hapo ni kosa. Kwa sababu gani? Kwa nini nasema hivyo? Hao wanasema hizi huduma zingine mbili hizi, huduma za kitume na kinabii, wamepiga vita na hawataki kabisa kusikia hata kwenye hizo makanisa yao, hawataki kusikia hata katika hizo dhehebu zao. Mtu yoyote ambayo anasema ni mtume au ni nabii, akisikika huyo unaondolewa. Hata za zingine unaweza hata ukashushwa madhabahuni kabisa, unaonekana ni shetani. Kumbe ni wao, kumbe wao ndiye wapinga Kristo. Kumbe wao ndio wapinga Kristo. Yaani walikuwa hapo Mungu anaponifunulia hivyo nilishangaa sana. Kumbe wao ni wapinga Kristo, yaani ni mawakala wa mpinga Kristo. Wanatumika wao kwa kujua au kwa kutokujua. Wao wanatumika kwa kujua au kwa kutokujua. Sikiliza hapa. Mungu hapa anazungumzia hapa kwamba ametoa wengine.
Kuwa mitume na manabii. Kusudi ni nini? Ni mwili wa Kristo jengwe. Wao wanatumika hapo, wanaonekana wao wako kisahihi kabisa, ni watu wanaohubiri ukweli kabisa, wanaonekana kwamba ni watu wanaohubiri ukweli, wao hakuna uongo kabisa. Lakini hapa Biblia inaonyesha kabisa wazi kwamba ni wapinga Kristo, ni wapinga Kristo. Kwa nini? Hebu tuende kwenye kitabu ile cha Ufunuo, kwenye kitabu ile cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari ile wa 18, nasema, nashuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza unabii wa kitabu hiki akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo aliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa neno lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenyewe kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Hapa Biblia inazungumzia kwamba atakaye, yani mtu yoyote akiyaongeza maneno yote katika kitabu hiki, Mungu atamwongezea mapigo aliandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa neno lolote, Mungu atamuondoa katika kitabu hiki cha uzima, katika mti ule. Hapa Biblia inazungumzia wazi kabisa kwamba yani wapo ambao wanaopunguza. Sasa hawa ambayo wameondoa hizi huduma mbili, imeondoa huduma ya kitume na huduma ya kinabii ikawekwa pembeni, wakaona hizi huduma mbili, hizi huduma tatu, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, ndio vinaonekana kwamba ni huduma ambavyo viko sahihi. Nani amekudanganya? Kila kitu unachokiona katika dunia hii kuna feki na kuna OG. Kama ni mwinjilisti kuna mwinjilisti feki na kuna OG. Kama ni mchungaji kuna mchungaji feki na kuna OG. Kama ni mwalimu kuna mwalimu OG na kuna feki. Sio mitume tu na manabii ndio wako wa uongo. Yaani hizi huduma zote unavyoona kuna uongo na kuna ukweli, lakini haipaswi uingize hapo mpingamizi hapo upinge aseme sisi hatutaki huduma yetu, kanisa letu sisi hatutaki hizi huduma. Nani amekudanganya mpendwa? Labda utengeneze Biblia yenu nyie kama ninyi, lakini sio hii, lakini sio hii ya Kristo. Na pale baada ya ile Biblia nilipoona vilikuwa vikichomwa, vilikuwa havichomeki. Vilichomwa, nilienda wakati tena ilikuwa ilichomwa, niliona kabisa hivi, nikapelekwa nikaambia hebu shika hizo Biblia hapo. Naenda na kunguta kabisa na kunguta, ilikuwa tu nani imepigwa tu, imechomwa, lakini halikuwa havichomeki. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Sikiliza niwaambie wapendwa wana wa Mungu, wewe unasikiliza ujumbe huu, Mungu ananena na ninyi siku ya leo. Kila mtu uanze kukaa katika ukweli wa Mungu. Anza kusimama katika ukweli wa Mungu. Alafu lingine, tusingatie hizi Biblia ambazo zinafundisha ukweli. Hebu tuangalie, maana kuna mabibilia zingine ambao vitaenda kutokea. Sasa hivi kuna sijui lugha gani zimeanza kuingia, sijui Kiswahili ya nini, malugha nyingi ziko vinaingia. Lakini nataka nikwambie, ndio mpinga Kristo anaanza kutengeneza mbinu ya kupoteza hii Biblia inayeeleweka, Biblia mzuri hii, Biblia hii nzuri. Na wanachoenda kutengeneza sasa hii, ile siku nilipoona walikuwa wanasoma ile Biblia ambayo halikuwa haitamkiki, kitu ambacho wanachoenda kufanya, watakutana hao wakuu wa dini zote ambao wanataka kutengeneza dini moja. Kila mtu, kila kiongozi ataleta kitabu ya dini yake, itakuja itakusanywa, itakuwa ni kitu kimoja. Sasa italetwa maneno ambayo vinakuwa vinamkufuru tu Yesu Kristo, yaani vinakuwa vinamkufuru tu Yesu Kristo. Itafika wakati ambayo Watu hautakiwi tena kuwa na Biblia. Yaani hii Biblia sasa hivi ambayo tunaisoma haitakiwi. Sasa kinachotakiwa mpendwa, nikwambie unaisikia ujumbe huu kwamba usikilize neno la Mungu. Yaani hivi natakiwa sasa hivi uweke neno la Mungu katika moyo wako, maana Biblia mtunga Zaburi anasema katika Zaburi ile ya 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Mungu katika moyo wako, maana tuko kwenye nyakati za mwisho. Mpinga Kristo yupo. Mpinga Kristo yupo, na bado tu ile hajaanza kujitokeza ashike dola, lakini yupo siku zote. Yaani yupo siku zote, na mawakala yake ndio hivyo, mpaka hivi wameshaingia kwenye makanisa. Ndio hivyo kama nilivyozungumzia hapo kwamba wameshaingia kwenye makanisa, ndio hawa ambayo wanapunguza hizo, wanasema hamna hiyo huduma hizi, yani haitakiwi kabisa isikike. Na ndio maana unaona hizi huduma vimekuwa vingi. Kuna unakuta hivi kila hapo watumishi hapo, yani manabii hapo wa mitume hivi, utasikia tu ametoka kwenye hayo madhehebu manini hiyo, ametoka ameenda simama. Kwa nini? Kwa sababu hizo ni vita, hizo ni vita. Yaani tunasema na wao wanasimama kabisa, wanasema mpinga Kristo yupo anakuja, lakini wajui wao wenyewe ni wakala wa mpinga Kristo, ni wakala wa mpinga Kristo. Sasa Mungu alichoniambia, ameniambia niwaambie watu, zingatia, hifadhi Biblia yako vizuri. Acha kutegemea sana hizi Biblia za simu, acha kutegemea sana. Wewe kinachotakiwa hifadhi Biblia yako nzuri, weka mahali pazuri, acha kutupatupa. Usome, upate muda wa kusoma, uweke katika moyo wako, maana itafika wakati itazakwa hata nyumba kwa nyumba. Ukikutwa unayo unapigwa, ukikutwa unayo unapigwa. Sikiliza mpendwa, hii ujumbe usije ukapuuza. Sikiliza, usingatie ujumbe huu ambayo Mungu ameitoa siku ya leo kwa ajili ya watu wake. Mpinga Kristo, je, uko wapi? Mpinga Kristo yupo, sema bado hajaanza kutokea na bado hajaanza kushika dola, bado hajaanza kushika dola. Yaani bado hana nguvu sasa hivi, maana wakati wake bado, lakini yupo kazini na ndio anaanza kushawishi watu. Kuna wengine kabisa hivi nakuta kama hawa ambao nimezungumzia, wanasoma Biblia hii lakini bado wanaruka maneno haya. Acha nimalizie kwenye kitabu cha Waebrania 12:28 hadi 29, nasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na hicho na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao, hatetemeshwi yeye, ni moto ulao. Mwenye sikio na sikie neno hili ambalo Mungu aiambia kanisa lake, aiambia dunia, aiambia kila mtu anayesikia ujumbe huu ubadilike katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amena. Usiache pia kuchangia huduma hii, usiache kuchangia. Utaona namba hizo za Airtel Money na M-Pesa na akaunti benki NB Tanzania. Barikiwe sana na Mungu wa mbingu na nchi. Amen.